Asanteni sana. Kwa majina ni Dennis Wanjala kutoka Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward. Mimi nataka kuambia watu wa South Bukusu Ward kuwa mimi nakuja kule nyumbani kusimama kiti cha MCA. MCA, incoming MCA kule South Bukusu Ward, Bungoma, Bumula Constituency. Mimi kitu nataka kusema ni hii. Sisi tumemuona PK Salasya akimangamanga kule Western akisema ati anafukuza ODM ili UDA ingie. Mimi nataka kuambia PK Salasya, sisi tunajua ule mtu anakufund, ati wewe uko na mpango wa kufukuza ODM ili ulete, wewe ni project ya Rais William Ruto na akina Farouk Kibet, ati wewe ukuje ulete UDA kule Western. Mimi PK Salasya, wewe ni mtoto wetu na sitakupembeleza kukuambia ukweli. Wewe PK, mimi nilisimama na wewe wakati ulikuwa unapigwa kule Nyayo Stadium, nikasema mtoto wetu hatapigwa tukiona. Sikuwa ninajua wewe kumbe ni project ya Rais William Ruto na akina Farouk Kibet na akina Sang, ati wewe uende kule uanze kuwa ati wewe ni presidential candidate. Wewe mtu kama wewe unaweza kuwa presidential candidate wapi? Tuongee tu ukweli, huyu PK anaweza kuwa presidential candidate wapi? Wewe tunakuteteanga tu sababu wewe ni mtoto wetu, wewe ni last born. Lakini wewe huwezi kuwa hata ati anaania urais. Urais gani? Mtu chokora kama PK Salasya ati anataka kuwa president. PK, wacha nikuambie. PK, wacha kutumika na watu ambao wako ndani ya State House. Wacha kutumika. We have information. Hata mimi jana ndio niliambiwa, nilikuwa nafanya bodaboda yangu nikadrop mtu pale KDD. One of the security akani approach akaniambia ule PK anatumika na rais na mtakuja kuona ukweli. Mimi nikapingana, nikafikiria ni uongo, kumbe ni ukweli. Mafrika Oko anasema ukweli kuwa PK Salasya ni project ya Rais William Kipchirchir Arap Ruto. Mimi simupembelezi sababu at long last PK Salasya mi anilishi, mi ndasema ukweli. PK Salasya ni project ya rais, na mimi nataka kuambia PK, tulikuwa tunafikiria uko na ajenda ya Waluhya kule Western kufukuza ODM, kumbe unataka kufukuza ODM ulete UDA. Yaani sisi hatutaki watu wa maji, wewe utuletee wa Kalenjin. Bwana, wacha ujinga bwana. We need to be independent. Chama ambayo chama ni DAPK. Kwa nini wewe PK auzi chama cha DAPK, auzi George Natembeya, auzi Eugene? Wewe una mpango gani? Takwambia leo ukweli. Sisi mtu ambaye tunatambua kama watu wa Western ni mtu mmoja anaitwa George Natembeya. Huyo ndio tunatambua. Wewe ni nani? Wewe PK wewe. Kwanza wewe tutakupangia. Wacha ile Wajaluo walikupiga kule Nyayo Stadium. Sasa sisi kama jamii ya Western tutakupangia na tutakunyorosha. Sisi hatutakuacha, tutakunyorosha. Hatuwezi kuwa tunatoa Wajaluo wametuletea umaskini Western, wewe unataka kutuletea umaskini ingine ya Wakalenjin. Itawezekana? Itawezekana. And I swear to God, wewe ndadili na wewe. Mimi nakuteteanga sababu wewe ni mtoto wetu, lakini nimekuja kuona wewe asandi ya punda ni mateke. Sisi tunajaribu, George Natembeya anajaribu kule aondoe uongozi mbaya Western. Wewe unapewa 40 million atumange mange kule Western, unataka ati wewe ndio kuwe ati una present Gen Z kule Western, ati ndio gawe kura. Mimi nataka kukuambia wewe hakuna kura utakuwa na, ukicheza hata MP utasimama huko Western uombe MP. Mimi nakwambia ukweli we PK, wacha vile ulijificha kule Mombasa ati unatafutwa na ma DCI. Sijui anaweza tafuta wewe uko na nini ndio ma DCI wakutafute. Bwana, acha nikwambie PK, mimi nakwambia tu ukweli.
Juu hata hii maneno mimi nilikutetea kule nini Kasarani ili niletea shida kubwa, shida kubwa. Hata Wajaluo walikuwa wananiona TV wananiwekea kidole, wewe wewe wewe. NIC, NC, NCIC katuma barua. Sababu yako nilikuwa na kutetea sababu wewe ni mtoto wetu. Kumbe uko na mpango ati wa kutoa Raila Odinga Western atutuletee William Ruto. Hawa mandugu wawili sisi hatuwataki Western. Sijakuona ukiongelelea maneno ya Nzoia Sugar, sijakuona. Wakarera kumuinya wete wewe. Usilete mchezo hata kidogo. Usijaribu kutuletea ujinga. Na mimi nakwambia PK, tutadili na wewe vile unataka kukuja. Hatuwezi kubali kwa Western Region tuletewe chama cha UDA ati uondoe ODM ulete UDA. Sisi tunataka UDA na ODM iondoke, sisi tukue na chama chetu cha DAPK. George Natembeya aendeshe chama cha DAPK, na sisi kama jamii ya Western tuungane, tuunge mtu mmoja atuletee maendeleo Western. Wewe unataka kutuletea ukumbavu yako hapa. Unatumika na rais. Unatumika na rais wewe ili ugawanyishe kura ya Waluhya. Atunataka mimi nimeambiwa na leo jana ndio nilijua watu wa State House wamepea huyu kijana pesa ati akompete na George Natembeya kwa ground, ati amalize influence ya George Natembeya katika Western Region. We have information and we will deal with you, my friend, ruthlessly, ruthlessly. Sisi hatutakubaliana na huyu kijana. Kama utakuja nyuma ya George Natembeya, wewe tutakufukuza wewe na tutakunyorosha, tutakunyorosha. Uwezi kupewa pesa na rais na controller wa State House kukuja kuleta shida katika Western Region. Western Region sahi tunajua mtu mmoja ambaye ni George Natembeya. Kama wewe PK haumtaki George Natembeya, utakimbia mbio ile hujaiona. Ati wao nasimama urais. Wewe unaweza simama urais ya wapi wewe? Wewe unasimama urais kama nani? Umepewa pesa ngapi? Mimi nataka Wakenya waniambie PK Salasya anatoa wapi pesa ya kusunguka Western Region na aende Mombasa, aende Nakuru, anatoa wapi hiyo pesa kama hiyo sio state project? Wewe ni state project na tutadili na wewe. Sio mnane bahe bakhabiri. Wewe unataka kukompiti na George Natembeya kule Western. Ati Natembeya kuje hivi, wewe ukuje kumupinga juu ya pesa. PK, wacha tukupee warning. Na hii warning ikufikie mahali huko, najua itakufikia. Wachana na kukampaign maneno ya kusema ati wewe unasimama urais. Tunajua ajenda ambayo uko nayo, umepewa pesa na watu wa State House na Rais William Ruto ili ugawanyishe Waluhya ambao influence ambayo George Natembeya amekuja nayo ati iweze kuwa futile. Wacha nikwambie, before you go far, tutadili na wewe. Na saa hii ndio tumejua. Saa hii ungekuwa unasimama ukitetea Nzoia inauzwa, hatujakuona ukicomment. Sababu ya nini? Uko kwa mfuko ya rais. Na kupea warning ya mwisho PK. Hata mimi nilikutetea nikijua wewe ni kijana yetu last born, mtoto wetu mzuri, muungwana, unataka Waluhya waungane. Kumbe unataka kutuletea Wakalenjin, utoe Wajaluo utuletee Wakalenjin. Hii haitawezekana. Chama ya UDA haitafaulu Western na ODM haitafaulu Western. Sisi tunajua George Natembeya akisema left, sisi wote tutaenda. Na kama utaki wewe kijana, sababu hata Eugene Wamalwa aliongea ati pia chama yake inataka kugawanyishwa. Wewe nakupea warning. Useless man, useless young man. Mimi nilikuwa nafikiria najivunia tuko na kijana machachari, kumbe ni kijana selfish, kijana wa kutumiwa pesa 40 million aende kutugawanyisha. Tutakukimbiza ile mbio hujaiona. Na nimekukataza leo. Mark my words. Mark my words PK. Wewe, hey, tutakutoa mbio siaga ile siaga yenye hujaiona. Mtoto wetu George Natembeya atakuwa kule Bungoma kesho akiongea na watoto wetu kuhusu Nzoia Sugar.
Wewe nafaa ukuwa uandamane na George Natembeya, mutetee viwanda ambao ziko Western. Wacha kutumika na rais. Kama utakubaliana na sisi ile agenda tunataka Western, wewe tutakukimbiza. Na mimi nakwambia nonsense, stupid. Wacha tupatane na wewe. Kwanza ningekuwa karibu kwa Mombasa kama vile ulikuwa una hijackiwa sijui na magoons huko. Wewe PK, PK, ni onyo kwako. Asante.